Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is passive voice, tense number 3, present perfect tense. Tuko katika mwendelezo wa topic ya passive voice, but today this one is negative, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Somo lililopita tuliangalia jinsi ya kusema nimefanyiwa kitu fulani, nimeambiwa, wamehamishwa, wameajiliwa. So today tunakwenda kukanusha au kukataa, jinsi ya kusema hawajasikilizwa, hawajahamishwa, hawajaajiliwa. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sijafanyiwa kitu fulani katika lugha ya Kiingereza, let's sit down and listen. Right. Passive voice tense number 3, present perfect tense, negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. So ili kuelewa katika passive voice huwa tunaanza na active, tunakuwa na mfumo wa active kama unavyoonekana, and then tutakuja kuangalia passive voice form, right? Mfumo wa passive form. So this one is active form, present perfect tense katika hali ya active voice. So katika mfumo wa negative huwa inaleta maana jinsi ya kusema sijafanya kitu fulani, sijakula, sijaandika, sijaamua, sijaambiwa. So huwa tunatengeneza mfumo wetu I, you and they, we use without have, he and it, we use without has, and then tuna add pale not ili kutengeneza kukanusha, right? I have not, we have not, they have not, he has not, she has not, it has not. Kama kawaida, ili kukamilisha sijafanya kitu fulani, we take a verb from past participle verb. So we say I haven't gone, sijaenda. We haven't cooked, hatujapika. I haven't written, sijaandika. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sijafanya kitu fulani katika mfumo wa active, right? Active form, right? This one is question form, mfumo wa kutengeneza maswali au wa kuuliza swali. Huwa tunaanza na have or has. I, you, they, we start with the have. He, she and it, we start with the has. Then we add not, right? So we say have not I, have not you, have not we, have not they, hasn't she, has not it. Contraction, haven't you, haven't I, haven't we, hasn't he, hasn't she, hasn't it. Then kama kawaida tunachukua kitendo katika past participle verb, inakuwa imekamilika swali kikamilifu. Jinsi ya kusema je, sijafanya kitu fulani. Haven't you written? Je, hujaandika? Haven't they cooked? Je, hawajapika? So now this one is passive form. Our main point katika point yetu kuu ni right, ni passive voice katika hali ya kukanusha. Tense ni present perfect tense, negative form katika hali ya passive. So kwenye active tushasoma, so hapa tumerahisisha ili kufahamu vizuri kwa kiurahisi hii katika mfumo wetu wa passive voice. So today tutajifunza jinsi ya kusema sijafanyiwa kitu fulani, hawajafanyiwa kitu fulani, right? Passive voice. Hawajahamishwa, hawajaambiwa, hakijatengenezwa, right? So kama unataka kusema sijafanyiwa kitu fulani, we use it this way. So this one is statement form, mfumo wa maelezo, and this one is question form, mfumo wa maswali. So kama unataka kusema sijafanyiwa kitu fulani, sijaambiwa, sijaandika, sijaajiliwa, use it this way. I, you and they, we use without have. He, she and it, we use it without has. We add not. After adding not, we take word been, right? I have not been, we have not been, they have not been, it has not been. So ili kukamilika jinsi ya kusema sijafanyiwa kitu fulani, hawajafanyiwa kitu fulani, we take a verb from past participle verb. I haven't been employed by any company, sijaajiliwa na kampuni yoyote, right? So now this one is question form, mfumo wa kukataa au wa kutengeneza maswali. So keep in mind ka passive voice huwa anaanza ni mtendewa, yule anafanyiwa kitu ndiyo anaanza, right? Na kama tutataka kumtaja mhusika, lengo la passive voice kutomtaja mhusika. So kama tunataka kumtaja mhusika, we say by. That's why I said I haven't been employed by any company. Sijaajiliwa by na kampuni yoyote, any company, right? So kama unataka kuuliza swali jinsi ya kusema je, sijaajiliwa? Je, hawajaambiwa? Je, hakijaandaliwa kwa ajili yetu? Use it this way. I, you and they, we start without have. He, she and it, we start without has. And then we add not. So have not I, have not we, have not they, has not he, has not she, has not it. Then we take a word been. Have not I been, have not you been, hasn't it been. Then ili kukamilisha jinsi ya kuuliza swali, je, sijafanyiwa kitu fulani? Je, hawajafanyiwa kitu fulani? We take a verb from past participle verb, right? Haven't you been taught? Je, hujafundishwa? Hasn't it been prepared for the guests yet? Je, bado hakija Andaliwa kwa ajili ya wageni. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sijafanyiwa kitu fulani na maswali yake, je, haujafanyiwa kitu fulani? Right? So kitu cha kuzingatia, fuata kanuni. So mfumo wa present perfect tense katika active voice na passive voice inafanana, isipokuwa the word been tu ndio limekuja kutofautisha. So ukiweka been pale unakuwa umefanyiwa kitu fulani, lakini jua passive voice huwa mfanyiwa anaanza, anaanzwa, inaanzwa na mfanyiwa tendo. Right? So now let's look at examples. Right? Number one, the meal hasn't been prepared for us. Chakula hakijaandaliwa kwa ajili yetu. For us, kwa ajili yetu. The question, hasn't it been prepared for us? Je, hakijaandaliwa kwa ajili yetu? Yes, it isn't. Ndiyo, hakijaandaliwa kwa ajili yetu. No, it's hapana, kimeandaliwa kwa ajili yetu. Number two, we haven't been asked any question by moderator of this session yet. Bado hatujaulizwa swali lolote na msimamizi wa kikao hiki, right? Yet inasimamia maana bado, right? The word yet is adverb, so position ya kukaa unaweza kukaa mwishoni au baada ya neno yet ifuate kitendo, right? So we haven't been asked any question by moderator of this session yet. Bado hatujaulizwa swali lolote na msimamizi wa hiki kikao. The question, haven't you been asked any question yet? Je, bado hamjaulizwa swali lolote? Yes, we haven't. Ndio, bado hatujaulizwa swali lolote. No, we hapana, tumeulizwa. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice, you know how to speak and write. So the next lesson will be simple past tense, which means in Swahili language, niliambiwa, niliajiliwa, nilifanyiwa kitu fulani, right? So don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.